We dada, mnyonyeshe basi. Au una uchungu naye? Au mtoto sio wako? Yaani unashindwa kumnyonyesha mtoto, unaona aibu.
Oh, mbona kama kero sasa? Ah, leo unazingua bwana, nyonyesha mtoto huyo bwana. Ah.
Nyonyesha mtoto huo.
Kwani nyie vipi? Muda mrefu nawasikia nimenyamaza kimya, sio kama nawaogopa, mmesikia nyinyi? Kwa hiyo nyinyi ndio mna uchungu kuliko mimi nilomzaa. Niacheni. Nyie vipi nyie?
Unazingua sasa.
Simnyonyeshi sasa nyie mnatakaje? Kama nimeasirika je mtajuaje?
Shuka bwana dada bwana, shuka bwana.
Sishuki, sishuki, sishuki sasa. Sishuki.
Shuka, shuka, shuka bwana dada, shuka.
Sishuki. Nimesema sishuki. Nyie vipi?
Tunashukuru hata Mungu tumepata huyu mtoto mmoja. Kwa hiyo tukijumlisha hapa tuna watoto wawili. Naona kabisa sijui kama tutatoboa kupata watoto wote au 14. Unajua tutakuja tukamatwe sisi tuuliwe jamani.
Yaani kinachonichanganya zaidi, kila nikifikiria kwamba haya mambo hayawezi kuachika, kwamba tumeingia humu na kutoka, yaani nachanganyikiwa sana. Yaani humu ukitaka kutoka ujue ni unakufa, unapotea mazima.
Yaani ukweli mimi mpaka nimeingiwa na hofu. Unajua naogopa kabisa.
Mungu atusaidie tu. Ah. Sisi. Ngoja mimi nalio nimweke nilale kidogo ili nivute nguvu, kesho tuingie kama kawaida kwenye mambo yetu ya wizi. Tutafanyaje? Tushakuwa wizi tayari, wizi wa watoto.
Yaani ulale tena. Wakati tumekuwa siku 7 na ndio kwanza tuna watoto wawili. Bado watoto 13 wazima tunawapata wapi? Yaani hapo hamna kulala. Wewe jiandae, nenda kaoge na mimi nijiandae tuende tena mtaani.
Sawa.
Basi.
Odi.
Pita.
Shemlake hilo, shemlake, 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 shemlake. Ni aje shemlake?
Poa.
Leo naona nimegonga mlango sasa.
Kumbe una akili.
Ninakumbuka sana. Sasa nimemkuta mchizi leo.
Hapana, akafuata mzigo Mbezi.
Achoma. Okay. So mbaya sana. Nimekuja kwa sababu kuna mission kwa nafanya naye. Sasa nilikuwa natakiwa nimuone wewe kwa sababu ya. So niache nikuache.
Okay, sawa Shem. Karibu.
Okay. Bye.
Shem.
Oya. Nini tena?
Hapo kwenye mfuko kuna nini?
Hii simu.
Sio simu bwana. Hicho hapo chekundu.
Hii shilingi 60 bwana. Si unajua mtoto wa kiume hawezi kutembea bila hela.
Kwa hiyo nikikumba unaweza ukanipa Shem.
Sorry bwana, hapo kwenye kukupa. Nisamehe sana shemu yangu.
Kwa hiyo Shem, wewe unataka nini ndo unaweza kutoa hiyo hela?
Mimi unajua mimi napenda kula sana shemu wangu. Alafu unanitega. Sema nini? Kwenye kutoa hapo utanisamehe leo. Nisamehe sana, kuna mission nafuatilia tu.
Shem bwana. Nisikilize shemeji yangu. Nitakupa kitu kizuri. Ila na wewe nipe hela yoyote.
Shemu. Shemu.
Usijali shemeji yangu. Mimi nitakutunuku.
Baza kijua.
Atajuaje? Hii ni siri yangu kati yangu mimi na wewe. Na asijue mtu yoyote. Maana nyie mabonge hamnaga siri. Yaani ukipewa karanga hapo unatoa siri zote. Okay. Nifuate.
Bro, sio mimi, haki ya Mungu nakwambia, haki ya Mungu nakwambia bro. Na hapa haki ya mama, haki ya mama sio mimi. Huyu amenirubuni huyu, amenirubuni huyu. Nimekuja hapa mimi nakuulizia kwa sababu mishe tulikuwa tumeongea, akaja akaniambia kwamba mimi nilikuwa na 15 yangu hapa mfukoni, akaniambia tuingie ndani, tuingie ndani bro. Mimi sihusiki chochote, haki ya Mungu na hapa, haki ya Mungu bro. Haki ya Mungu na hapa, mimi sihusiki chochote, haki ya Mungu.
Hapana. Hivi ni kweli kunifanyia haya? Tifa. Yaani umekosa watu kutoka nao mpaka ukaamua kutoka na mtu kama huyu ambaye hata wewe mwenyewe unamdharau. Mtu ambaye analia chakula mbele yako unamuona. Tifa. Vingapi nakufanyia? Vingapi nakutimizia wewe mwanamke? Kwa nini unanizalisha kiasi hiki? Alafu mbaya zaidi unakuja kufanyia mambo ya ajabu ndani ya chumba changu. Kweli? Eh? Yaani umekosa watu wote, unakuja kutoka na mtu ambaye mimi namjua. Lakini Tifa, kweli nina mapungufu. Ni kweli nina mapungufu ya kibinadamu, lakini sio kulipa mimi. Dunia nzima watu hujaona. Pamoja kutembea na mtu ambaye namjua mimi. Tena mtu ambaye mjinga kabisa ambaye hata wewe unajua. Dharau kiasi gani Tifa?
Baby, nisamehe. Mimi sijui nina mapepo, sijui nina majini.
Unamaanisha nini?
Unajua mimi nikiona hela nachanganyikio. Yaani napagaa, mimi sijui nikoje.
Una matatizo? Wewe umepagawa? Kwa hiyo wangapi unakutana nao wenye pesa? Eh? Uko vioni, kwenye madaladala. Kwa hiyo yoyote mwenye pesa wewe ni halali yako, si ndio?
Yaani baby, mimi sijui nikoje. Yaani hata wanaume walikuwa hawapati shida kunitongoza. Walikuwa wakinionyesha hela tu, naondoka nao. Yaani huwezi amini. Nilivyoona tu zile hela za yule bonge, nikasahau kwamba yule ni bonge. Nimesahau kwamba yule ndo anailiaga chakula, nikasahau kila kitu mpenzi wangu. Naomba nisamehe.
Ah.
Bora nibaki na stress kwenye mapenzi na break, nisijepatwa na break kisa kudada mapenzi, mana moyo naumia ninaposhika pote nasikia fire, moyo naumia, wenzangu wanabana ila mimi napoya, bora nibaki mwenyewe kama kipindi kile.
Karibu, karibu. Karibuni.
Asante za saizi.
Salama.
Mimi naitwa Saidi Lufyambo na mwenzangu hapa anaitwa Sakina. Sisi tunahusika na upuliziaji wa dawa za kuua wadudu wa chooni watambao na warukao kama mbu, mende na kadhalika. Kwa hiyo sisi huwa tunaagizwa na serikali kufanya zoezi hili kila baada ya miezi kadhaa kwa ajili ya kulinda afya na mambo malazi mengine. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa jambo hilo.
Na kwa hiyo huduma itatakiwa uchangie kiasi kidogo tu cha pesa cha shilingi 2000.
Basi haina shida, karibuni. Chooni huko. Hapa bafuni na hapa ndio chooni.
Sawa.
Unaweza kuendelea.
Samahani, njoo mara moja.
Ah, sawa. Baba.
Tumefanya fanya usafi lakini si unajua huwa tunapita mara moja kwa mwezi au mara mbili kwa mwezi. Kwa hiyo inakuwa sio salama sana kwa afya. Kuna dawa huwa tunauza. Hizo dawa ni nzuri. Ukipiga hapa sinki inakuwa nyeupe, hata ukipiga kwenye tiles zinakuwa nyeupe, zinang'aa tiles. Kwa hiyo kama utahitaji pia tunauza.
Sasa haina shida.
Alafu pia hata ukitaka niwe tu tunakuja kuja mara nyingi nyingi kufanya usafi hapa tu tunakusaidia kutafuta vioo. Sawa dada. Kiufupi sisi tuna kampuni fumigation. Ukitaka tufanye usafi wa nyumba tunafanya, yani tunaua kunguni, mende, sio tu chooni, hata vyumbani tunaweza tukapiga dawa kwenye vitanda hivyo.
Ah, nimekuelewa sana.
Sawa.
Sawa. Dada, hem, subiri kwanza. Mtoto wangu yuko wapi?
Lakini dada, mimi sijui kuhusu mtoto wako.
Mdalo unaniita, nilikuwa hapa na mwanangu. Narudi sasa hivi simkuti. Mwanangu hatembei, hatambai. Ina maana kwamba kahamishwa. Yuko wapi mtoto wangu?
Lakini dada, mimi na wewe tulikuwa ndani, sasa unaulizaje kuhusu mtoto wako?
Yule mtu uliokuja naye yuko wapi?
Itakuwa ameenda kufuata maji.
Ah, kwa hiyo ndio umeondoka na mwanangu, si ndio hivyo?
Mimi sijui.
Subiri. Unanichezea akili, si ndio? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi ni mtoto wa mjini kuliko unavyofikiria. Tokea mnaingia nishawaona. Sasa nakwambia hivi. Nataka mwanangu. Mpigie simu huyo mtu uliokuja naye. Unanielewa? Anirudishie mwanangu hapa sasa hivi. Otherwise nitakachokufanya wewe dunia nzima itasimulia. Yaani mimi nina kichaa kuliko kawaida. Namuomba mwanangu kabla hujapandisha majini yangu ya kiaya.
Dada, mimi ukweli sijui.
Wewe mwana wange mbwa iwe. Baba.
Ona sasa mtoto wako kumbe umemweka hapa, unaweza kuniuliza mimi kuhusu masuala ya mtoto wako.
Unajua ni kitu ambacho hakiwezekani, yani nabaki nashangaa dadangu. Yaani midele unaniita mtoto nilikuwa naye pale.
Sasa ametambaa huyu dada, ametambaa kuja hapa mwenyewe. Vitu vingine mwe mnaangalia haya, ungepiga makelele watu wangekuja hapa wangenijalia mimi ningesemaje? Si wangeniua hapa. Watu mna stress zenu huko, sijui za vikoba, sijui za nini. Mtoto kumbe hata hujamweka kwenye kochi, umemweka hapa.
Hapana, sio kweli. Okay, nisamehe. Samahani kwa hilo.
Sawa, mimi naenda.
Maisha yangu kama movie inafikirisha sana, furaha yao ya kwangu huzuni, bado nipo njia panda, vipi mbele nitajongea, nguvu zinaisha kwa juhudi, kila nikizichanga, majanga nayo yapo mbio njiani yanavoniganda, pesa yote napotea. Yeah. Matatizo.
Karibu Pita. Pita.
Hey, naona mnabembelezana.
Mwenzangu anataka kulala. Karibu.
Nimechoka, jua limenipiga hatari. Hizo juisi moja utampa Abu, moja yani ataenda kunywa nyumbani. Haya, muite twende.
Nimuite nani?
Bwana shogangu, hebu acha kunichosha. Muite yani, sijui yuko jikoni, sijui ndo kaenda ndani, maana huyu alivyokuwa mtundu huyu.
Yaani kweli jua limekuwa kiasi. Mpaka unafikia tu unasahau mwanaume umemwacha wapi. Jua kali sana nini uko nje?
Wewe bwana, wewe naye mambo yako. Kwa hiyo mimi hilo jua ndo linawaka kiasi ambacho limenifanya nisahau nilipomwacha mwanangu.
Nimemwacha hapa Ani, nilipita mimi hapa, wewe ulikuwa sijui ndo unaoga, nikamkuta Abu anacheza hapo na mjomba wake.
Ah, oh. Ah, oh. Anko, umetoka nje kwenye upepo eh? Salama.
Mama yake huyu yuko wapi?
Ah, mamake yupo bafuni anaoga. Mimi ni anko wake.
Ah, we mjomba wake.
Eh, si mbona nilivyofanana naye?
Eh, mmefanana kweli nawaona. Sasa mimi nilikuwa napita naenda sokoni. Nilitaka nimwache huyu mara moja, maana jua linawaka siwezi kwenda naye.
Ah, unamwacha? Usiwe na wasiwasi, mimi ni anko wao tena.
Hawezi kukusumbua eh?
Hapana.
Haya, sawa.
Anko! Anko, njoo anko.
Haya, ukae na anko. Usimsumbue anko, sawa? Narudi sasa hivi. Haya, ngoja niende basi. Haya. Nikamwachia, yani nimekimbia zangu sokoni, ndo nimerudi saa hizi nimemfuata. Babake leo anarudi mapema shoga yangu. Mtoe humo ndani tuondoke.
Mamani. Mungu wangu. Kuna kitu kibaya na kisi.
Mabwembo, acha mambo yako bwana wewe. Hebu muite tuondoke, kitu hiko kibaya kitu gani naye? Na nimemwacha mtoto hapo vizuri wanacheza na mjomba yao.
Huyo mtu unayemsema ni mjomba wake na Abu. Alikuwa amevaa shati jeupe na kikofia chekundu na kikoti fulani hivi.
Ndio huyo huyo mjomba wake Abu.
Mungu wangu. Mamani, umeibiwa mtoto. Wale watu walikuja wawili humu ndani, mwanaume na mwanamke. Wakajitambulisha kwamba ni watu wa fumigation. Wamekuja kupuliza dawa chooni. Wakaingia humu ndani, wakaingia chooni wote wawili. Baada ya hapo mwanamke akaniita mimi chooni. Yule mwanaume akatoka. Mwanaume alivyotoka na kuja baada ya dakika simkuti Abu ndani. Mimi nikampanikia yule mwanamke. Ile muda huo nimempanikia, nimekuja juu ndo nasikia sauti ya Abu analia nje. Natoka nje. Yule mwanamke akapaniki kweli, yani akanijia juu kwamba ungenijazia watu si ungefanyeje? Sasa yule mwanamke nimemruhusu ameondoka, lakini nahisi ndo ameiba mwanao.
Mabwembo, usinichanganye bwana. Mwanangu anaibiwa vipi sasa? Anaibiwaje kwa mfano? Yule mjomba wake Abu, mjomba wake Abu si ndo mjomba wake yani, anaweza kumuiba wa kwangu wako abaki.
Mamani, hebu nisikilize kwanza. Sikia nikwambie maani. Yeye naomba unielewe, naomba ukae chini kwanza tuelewane.
Sasa mbona sikuelewi?
Mamani, kiuhalisia hapa umeibiwa mtoto. Unatakiwa utulize paniki. Tukae chini tuongee, tujue tunafanyeje.
We, Mama Abu, Mama Abu, tafadhali. Yaani wamemchukua mtoto wangu mimi kivipi? Kivipi wamemchukua mwanangu? Eh? Na kama wale watu wajui wewe wamefikaje kwako? Na nimemkuta anacheza na mtoto unaniambia wamemchukua mwanangu kivipi? Mama Abu, namtaka mwanangu. Mama Abu, namtaka mwanangu, niondoke naye. Sitaki kusikia chochote. Namtaka mwanangu Mama Abu. Wewe unajua jinsi gani nilivyopata tabu kumtafuta yule mtoto. Mama Abu, namtaka mwanangu. Namtaka mwanangu sasa hivi niondoke naye. Nitaenda kumwambia nini mimi babake?
Asa mani, ukiniambia hivyo mimi mtoto namtoa wapi? Wewe umekuja nje umemkabidhi mtu ambaye ametaja kwamba yeye ni mjomba. Mjomba gani maani? Mimi nafanyeje huyo mtoto wako, mimi namtoa wapi? Mbona unanichanganya?
Mama Abu, nafikiri unanijua vizuri tu. Nakupenda sana shoga yangu. Lakini kwenye hili hapana, namtaka Hani hapa. Namtaka mwanangu. La sivyo utamnya.
Maisha yangu kama movie inafikirisha sana, furaha yao ya kwangu huzuni, bado nipo njia panda, vipi mbele nitajongea, nguvu zinaisha kwa juhudi, kila nikizichanga majanga nayo yapo mbio njiani yanavoniganda, Pesa yote napotea. Yeah. Matatizo ndo yanayonitesa, yanamaliza pesa,